Gumzo 47 niko na Nicholas Wanjala ambaye ni political analyst na niko na Joe Khalende kama kawaida ambaye ni advocate of the High Court of Kenya na mwana UDA na founder wa UDA huyu na hali kadhalika pia mchanganuzi masuala ya siasa. Leo katika State of the Nation kama kawaida tunaangalia masuala ambayo yanagonga vichwa vya habari. Kwanza kabisa tukianzia suala la jana tu pale kanisani katika maeneo ya Nyeri ambapo kulikuwa na uvamizi ambao ulifanyika katika kanisa moja pale Nyeri. Alipokuwa anahutubia kanisani pale, Rigathi Gachagua, former deputy president, DCP leader, alikuwa katika kanisa la Witima ACK Othaya, county ya Nyeri, na sote tunajua purukushani iliyotokea pale na kumeanza kurushwa lawama hapa na pale. Nimeona statement imetoka kwa Interior Minister. Ametoa statement yake Kipchumba Murkomen pale, akashtumu kile kitendo na akasema kwamba uchunguzi utafanyika ili kuweza kubaini ukweli. Hali kadhalika pia Deputy President wa sasa Kithure Kindiki pia ametoa statement yake pale pia kuweza kushtumu kile kitendo. Lakini kuna baadhi ya waungwana kutoka mrengo wa Kenya Kwanza ambao wanasema kwamba wanaona kana kwamba huenda kuna watu ambao wanataka kuonewa huruma. Kwamba Rigathi Gachagua anataka kuonewa huruma, na wanauliza maswali pale kwamba iweje basi uvamizi unafanyika kanisani tu, kwamba alikuwa katika mikutano mingine awali, lakini akiwa nje hakuonekani kuwa na purukushani yoyote. Kiingia kanisani ndo kunaonekana kuna purukushani pale. So kuna maswali yanaulizwa left, right and center, what exactly is going on? Lakini Rigathi Gachagua mwenyewe ameongea na akasema ikiwa kweli ni sisi ambao tunapanga haya, tear gas tutanunua wapi jamani? Tutanunua tear gas supermarket? Hazinunuli supermarket. Magari ya polisi nayo yalitoka wapi? Mambo ni mengi, maswali ni mengi katika Gumzo 47 asubuhi hii ya leo. Lakini kwanza kabisa niwakaribishe wageni wangu, karibu sana Joe Khalende katika Radio 47, hapa ndipo.
Yes.
Uko salama?
Niko salama.
Weekend imekuwa nzuri?
Wow, weekend ilikuwa salama sana.
Umeona masaibu ambayo yamefanyika kule kanisani maeneo ya Othaya?
Yes.
Umeona katika vyombo vya habari tena kwa mpigo zaidi.
Ndio.
Tuko naye pia hapa Nicholas Wanjala, karibu sana katika Radio 47 hapa.
Asante sana.
Tukianza na wewe tu Nicholas, kwanza kabisa wewe unachukuliaje hiki kinachoendelea kanisani pale ambapo former deputy president anavamiwa na wamama wanapigwa matia gas, watoto, yeye mwenyewe na mchungaji, picha zinaonekana wakiwa wanakimbia wanaruka fensi. Hiyo picha inakupatia picha gani? What is going on?
Mwanzo nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wasikilizaji ambao wanatusikiliza asubuhi hii.
Ndio.
Kama mlivyoambiwa, jina langu ni Nicholas Wanjala Siamba na nafurahi kuwa hapa asubuhi ya leo. Mwanzo nishtumu kitendo ambacho kilitokea jana hapo Witima ACK Church pale Othaya.
Ndio.
Pili, nina wasiwasi mkubwa kwa nchi yetu ya Kenya kwa ile mtindo ambao unaendelea sasa hivi.
All right.
Mwanzo tukiangalia kisiasa, tuko mbali sana na 2027 elections ambayo itafanyika tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao.
Ndio. Ndio.
Tuko mbali sana.
Ndio.
Lakini tukianza kuona zile political hits zinaanza kuwa hivi vile tuko saa hii, mpaka we don't have that fear of the church. Tunaweza ingia kanisani na kufanya vile vitendo kama vile imefanyika jana. Whether ilikuwa stage managed ama ilikuwa ni kitendo ambacho kimesukumiwa na watu fulani, kama vile Gachagua mwenyewe alikuwa anasema, we need to condemn that with all possible term, yani the highest nini, hakuna mtu anafaa kukua, yani kushirikisha kitendo hichi na kusema inaweza fanyika Kenya.
Ndio. Okay. Ndio.
We have seen East Africa vile maneno inaenda.
Ndio.
We saw what happened in Tanzania, tukaona kile kinafanyika Uganda.
Ndio.
Hadi sasa hivi vile tunaongea, Bobi Wine bado anajificha ficha.
Ndio.
Sasa tukiona Kenya, so far right now hapa Kenya tuna consider Gachagua kama the main opposition leader kwa sababu ni yako outspoken, he is the most seen person conspicuous. Sasa kama analengwa kwa kiasi hiki, sitaki kujua kama analengwa ama ame stage manage. Langu kwanza ni kusema hatuna nafasi kama hiyo Kenya. Hatustahili kuwa na vitu kama hivi kufanyika sasa Kenya, kwa sababu mwelekeo ambao tunasukuma,
All right.
Tusisahau historia yetu mahali ambapo tumetoka. We saw what happened in 2007.
Ndio.
Watu kuchomewa kanisani. Tukaona ile utovu wa nidhamu ambao umetokea. Mwanzo ukiangalia statement ambayo imetolewa. Okay, Gachagua anasema hawawezi kuwa na tear gas, watapata wapi? Watapata wapi magari ya serikali, watapata wapi bunduki na kila kitu. Lakini upande wa pili pia wanaweza kujiuliza, our police officers ni kina nani? Because they walikuwa pale tu wanaonekana, kila mtu anaona, wamechukuliwa picha zao zinaonekana. Ni kina nani? Serikali haiwezi kuja kucondemn na hao ni vijana wa serikali. Ni wafanyikazi wa serikali. Hatuwezi sema ni goons. Goons anatoa wapi bunduki? Anakuja openly. I don't want to say ninatetea mtu, lakini nataka kusema hatuhitaji kuwa na vitendo kama hivi Kenya. Kwa sababu tunaelekea mahali pabaya.
Ndio.
Watu watapoteza maisha yao, watoto wamepigwa tear gas, wa mama na nini kanisani. It doesn't bring a good picture for Kenya.
Let me ask you, Nicholas Wanjala, at that point exactly, unadhani kwamba Interior Ministry ama yani idara ya usalama, yani usalama wa nchi yetu ya Kenya, na nikiongelea usalama naongelea kuhusiana na NIS, naongelea kuhusiana na DCI, naongelea kuhusiana na CID na polisi, yani na usalama kwa ujumla nchini Kenya.
No.
Unadhani kwamba wakati ambapo na former deputy president anakwenda kwenye kanisa na kunatokea uvamizi kama ule, na marungu yanaonekana na bunduki zinaonekana na risasi zinalia na tear gas zinalia, kwamba usalama nchini Kenya haukuwa unajua in advance?
That is what I was saying.
Kwamba in advance.
Ndio maana nilikuwa nasema Kenya is not a banana republic. We have all those security agencies ambazo umesema. Na Gachagua si just anybody. Itinerary zake wanajua. In fact, kupanga kwenda hiyo kanisani walikuwa wanajua. They knew beforehand. Sasa swali ni nani ambaye alipanga hiki kitu? Kwa sababu wale waliokuja ni maafisa wa serikali. Lengo la wao kufanya hiyo ni nini? Kwa sababu walijua anaenda pale. Did they know that mambo kama haya yanaenda kutokea, kutakuwa na fujo? Je, walijua? Na kama walijua walifanya nini? Na sasa kufikia sasa, kwa sababu the interior minister anakuja kusema, yani
Ana condemn.
ana condemn na anasema kukuwe na investigation.
Ndio.
So who is going to investigate? Number one. Ni nani anaenda kufanya hiyo upelelezi kutafuta kina nani? Hawa kwanza tumejua ni maafisa wa serikali. Magari yaliyotumiwa ni ya serikali. Mahali ambapo imefanyika ni kanisani. Je, Kenya tunaelekea wapi saa hii? Tukianza kusema hivi tunaelekea wapi? Namba 2 ni hivi. Sisi kama Wakenya, we have seen what the church has gotten itself into. So far kanisani ndio saa hii mahali ambapo vijembe vinatupiwa tupiwa sana kisiasa. So you're making yourself again a legitimate target for any political hit. But I'm saying like this, sisi tunafaa maswala ya kisiasa yanafaa kusuluhishwa kisiasa.
Ndio.
When you bring in violence, then you're spoiling the country.
All right.
I mean, so tukianza sahi mapema hii, I'm asking myself, na nauliza wananchi ambao wanatusikiliza, tukianza mapema hii vile tunaenda hivi, then what will happen in 2027? Je, kanisa litakuwa mahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa tu, ama litakuwa mahali ambapo sasa siasa inachezwa? So the next thing tutaona ni kuwa kanisa lingine tena litakuwa limevamiwa, mahali pengine tena, sehemu nyingine kutakuwa kumevamiwa.
All right.
So
Na sisi waumini wa kawaida tutaenda kanisani kweli? Ama tutakuwa tuendi kanisani, especially tukimwona Rigathi Gachagua anahudhuria kanisa, tunasema hii kanisa ambayo Rigathi yuko hatuendi.
basi
Joe Khalende, karibu katika Radio 47 once again, my brother.
Asante, asante ndugu yangu.
Swali ambalo ninajiuliza hapa, si mara ya kwanza, it's not the first time kwamba Rigathi Gachagua amekuwa kanisani na kanisa likavamiwa, sio mara ya kwanza.
Ndio.
So now the question is, Joe Khalende, do you think serikali inajuaga hii kitu in advance, ama serikali unasema kwamba idara ya ulinzi haijui chochote kabisa, vile ambavyo Waziri Kipchumba Murkomen alituma tu statement yake akisema kwamba ana condemn? Is it that minister alikuwa hajui kabisa ama ni vipi?
Kitu cha kwanza, mimi kama Mkenya, mimi kama wakili, mimi kama mwanasiasa, kile kinachofaa kwanza, lazima tupinge maswala haya ya uchafuzi, maswala haya ya violence, lazima tuyapinge kiwazi.
Ndio.
Kwanza sisi kama Wakenya lazima tuyapinge.
Ndio. Ndio.
Tunajua historia yetu kama Wakenya, Tunajua siasa zetu kama Wakenya. Hatuwezi kubali uchochezi wa ghasia uanze saa hii kama Wakenya. Lazima tushutumu hilo kitendo na tukanushe na tukemee mtu yeyote ambaye alihusika na kitendo ambacho kilitendeka jana. Kitu cha pili, sisi kama wanasiasa, na mimi nimefanya mikutano za siasa, na mimi niko na imani na najua vizuri sana, before kitendo kifike hapo, kuna kuanga na malumbano, kuna kuanga na mpango, kuna kuanga na mpango. Kitu kingine ambayo watu wanafaa wajiulize, tuko na opposition leaders wengi sana. Tuko na Kalonzo Musyoka, tuko na Matiang'i, tuko na Maraga, tuko na Martha Karua. Hawa watu kuenda kanisa, lakini sijawahi ona hao wakipigwa tear gas. Mbona tu huyu Rigathi Gachagua kila wakati yeye akienda mikutano zake za kisiasa katika kanisani lazima vurugu itokee? Na huwa ianze na polisi. Hiyo ndio kitu ambao Wakenya waambiwi. Kwanza inaanzanga na goons kuanza kupigana. Wakati polisi wanakuja kutatua, wanakimbilia kwenye kanisa, polisi naye wanatupa tear gas. Kile kingine ambacho lazima sisi kama nchi tunafaa tuzungumzie, na hata waziri amekuwa akizungumzia, waziri wa usalama, lazima tuzungumzie hili swala la reforms kwa idara yetu ya polisi. Kwa muda mwingi tumekuwa tukizungumzia reforms, tukaenda hapo kubadilisha uniform ya polisi peke yake, kutoka the usual uniform tukawabadilishia blue. Hiyo si total reforms. Kile ambacho mimi naongelea ni kwamba tunafaa hata saa hii tubadilishe syllabus ya polisi ile ambayo inahusika katika kwa polisi kuengage na raia wakati ya kuzuia vurugu, kwa sababu it's normal siku hizi polisi, hata hapa tu kwa hii compound kukatokea na vurugu tukaita polisi, kitu cha kwanza watatupa tear gas. So it's either ni syllabus ambayo wanafunzwa kiganjo ndio iko na shida, ama command iko na shida. So hiyo ni jambo ambalo lazima tulitatue kama nchi, na tuseme kwamba wakati tunaongelea police reforms, tunaongelea complete reforms kuanzia kwa training kukuja hadi vile the command na instructions zinakuwa issued, mpaka handling ya mwananchi wa kawaida. Unajua sisi kama Wakenya na raia wa kawaida wakiona polisi, kitambo kulikuwanga na hivyo, saa hii imebadilika kidogo. Kitambo ilikuwa ukiona Land Rover ikienda hii pande hii, wewe unakuja pande hii. Saa hii imebadilika. Lakini ni kitu ambalo lazima tutilie mkazo kama Wakenya, tuendelee kusisitiza kwamba tunataka total reforms katika police sector yetu.
Naam. And that is where nakuuliza Joe Khalende, kwa sababu mimi naamini ulinzi katika taifa letu la Kenya.
Yes. Yes.
Hii si nchi ya mchezo.
Indeed.
Tuko na wizara ya, yani tuko rada sana katika masuala ya ulinzi.
Yes.
Sana sana, na kuna mambo mengi ambayo maafisa wetu wa ulinzi huwa wanatibua mipango mingi sana kabla mipango mibaya ifanyike, mambo mabaya yafanyike.
Indeed. Yes. Yes, yes.
Hii huwa haijulikani ya kanisa ya Rigathi Gachagua in advance, ama huwa inajulikana? Do you actually think that walinda usalama wetu huwa hawajui kwamba Rigathi Gachagua atakwenda eneo fulani na kutakuwa na vijana, sio mtu mmoja, vijana? You know, when a lot of people actually plan to interrupt a meeting in a church, are you saying that huwa hawajui ama ni vipi? Because sielewi, it looks like waziri was not aware.
Kitu cha kwanza, wewe kama mwanasiasa ama mtu yeyote ukiwa na mkutano wa watu wengi ama mkutano wa siasa, lazima unotify polisi.
Yes.
Lazima uandike barua unotify kwamba nitakwenda kanisa tarehe fulani, nikimaliza kanisa nitakuwa na mkutano wa hadhara mahali fulani. Then unakubaliwa na unafaa upewe ulinzi. So
Unadhani kwamba Rigathi Gachagua hakufanya hivyo?
hilo ni jambo la wakati upelelezi utafanywa, kila kitu kitajumulika.
Ndio.
Lakini nakwambia ile requirement ya kwanza ni kuwa lazima ujumuishe ama ujulishe polisi wa hiyo area kwamba nitakuwa na mkutano ama nitahudhuria kanisa na nitakuwa na mkutano wa hadhara baadaye.
Ndio. It's true.
So polisi wakupee ulinzi na wapee wananchi ulinzi. So kwangu ni kwamba hilo, kwangu kwa fikra yangu ni kwamba kitu cha kwanza ni hilo lilitendeka. Ya pili ni kwamba polisi wanafaa wakupee ulinzi na wapee raia ulinzi na rasilimali yao ulinzi. So wakati hizi group ama our goons wanaanza kuvurutana, ndio sasa polisi how they react. Mimi sina shida Na vile mambo, mimi kitu yangu ni kwamba tumefika mahali lazima tuelezee ama tusaidie polisi, idara yetu ya polisi kupata elimu ya kuweza vile wanaweza treat Mkenya wa kawaida. Wakati unapata Mkenya kwa makosa, polisi incident, yani reaction yako ya kwanza ni gani? Isikuwe ni kutupa tear gas. Ndugu yangu, sisi wote tulikuwa kwenye runinga tukiona mpira wa Senegal
Morocco.
na Morocco. Wakati huo mpira ilikuwa na hali hiyo, dakika za mwisho, mashabiki wa Senegal walitaka kuingia kwenye uwanja. Uliona response ya stewards na response ya polisi kucontain hao mashabiki. Walisukumana mpaka wakarudisha hao mashabiki kwenye stands zao. Hadi nikajiuliza sasa, na imagine hilo kitendo lingetendeka Nyayo ama Kasarani ama pale stadium mpya yetu, polisi wetu wangereact aje?
Haya.
Hilo ndilo swali. Mimi unajua hii mambo ingine.
Ni sawa, ni sawa, tutakwenda kwa hilo swali.
Yes.
Hiyo ni baada imefanyika. Mimi nataka kujiuliza, sasa hivi tuko katika awamu ya siasa na siasa itapigwa left, right and center.
Yes. Yes. Yes.
Watu watakuwa na rallies mingi, kanisa watu wataenda, matanga watu wataenda. Are we saying that we cannot control these things before they happen? Are we saying that as a country we cannot be able to say hii tuna... Rais juzi alikuwa katika maeneo ya Migori. Nasemekana kulikuwa na vilipuzi chini ya bridge. Vilitibuliwa na maafisa wa idara ya ujasusi kabla rais atafike kule.
Yes.
Ilitibuliwa ile. Are we saying that hizi vitu huwa hazijulikani ama zinaachwa? I don't know. I need to know that. What do you think? What do you think? Wanjala.
Number one, maybe tunafaa kujiuliza, why is it happening? Mbona ifanyike?
Ndio.
Kwa mfano, si ati haijulikani. Hizi vitu huwa zinajulikana kabla.
So mbona ifanyike?
Yeah, that is the question. Why? Why should it happen? Number one, kama nilivyosema, the most outspoken opposition figure right now ni Gachagua.
Okay.
The most outspoken. Yani yeye ndio anaonekana kupinga kila kitu serikali inafanya.
Okay.
Yeye ndiye anaongelea Kasongo kila siku, yeye ndiye ukimpata kila akitoka hiyo kanisa, no.
Naam.
So mbona ifanyike ni kwa sababu they are trying to cut him into size. They are trying to reduce him into wanajaribu kumweka to a containable size, something like that. Kwa sababu wangemwacha hapo jana atoke kanisani alafu aende a hold rally hapo nje, kungekuwa na umati wa watu wengi, alafu angetupa vijembe zaidi na zaidi, and that is what maybe some people don't want. Watu fulani hawafurahi hiyo.
Okay, shikilia kidogo hapo Wanjala, narudi kwako ina short while, tusikie sauti yake Rigathi Gachagua pale jana akiongea baada ya visanga kule Nyeri.
This is a government attack, well known to Kipchumba Murkomen. Stop pretending that you are shocked that a church can be attacked. I've seen a lot of nonsense by government bloggers trying to say that we can stage manage our own attack. Where can we get access to tear gas? Is it sold in a supermarket or in Gikomba? Where do we get access to AK-47 assault rifles? Where do we get access to government land?
Joe Khalende, katika suala hili la Mama Ida Odinga, mke wake hayati kinara wa ODM Raila Odinga, kupewa nafasi ya kazi pale UNEP akiwa anawakilisha taifa la Kenya pale, uchukuliaje uteuzi ule?
Yes. Yes. Mimi kitu cha kwanza ningependa kuchukua fursa hii kumcongratulate Mama Ida na kumwambia kwamba na kumtakia kila laheri katika ushukani wake ambao amechukua, na kusema kwamba wale ambao hawajui Mama Ida ama hawajui historia ya Mama Ida ndio wanamkosoa, lakini wale ambao wanajua historia ya Mama Ida, yeye alikuwa mwalimu.
Okay. Okay. Okay.
Wakati alikuwa mwalimu na marehemu Raila akaanza vuguvugu lake.
Ndio.
Hiyo wakati Mama Ida alisimamishwa kazi wakati alikuwa mwalimu. Mama Ida akajoin kumsaidia Raila katika ile vuguvugu mpaka wakati tulimpoteza Raila.
Ndio.
Mama Ida amekuwa part and parcel of the struggle. Mama Ida amekuwa an advocate. Mama Ida amekuwa kiegezo, amekuwa kama role model kwa wamama, kwa taifa, na ametupea mwelekeo.
Kielelezo.
Na mimi natumai kwamba hii kazi amepewa katika hiyo nadifa yake ya kuwa Role model wa taifa letu na kwa kina mama, na ataichukulia vizuri na ataiendelesha vizuri.
Naam.
Kuna wale ambao wanataka kusema kwamba tunaweza iangalia katika mira ama tukitumia ya siasa.
Macho ya siasa. Naam.
Katika macho ya siasa, mimi huwa nasema William Ruto ni William Ruto. Akiamua kuchapa siasa, atachapa siasa mpaka dakika ya mwisho, na anajua kupanga siasa zake. Na ukiangalia katika macho ya siasa, inamaanisha kwamba hiyo siasa, hiyo game plan imepangwa kutoka A mpaka Z.
Ndio. Kumaanisha nini? Kwamba yani inamaanisha nini kwamba imepangwa kuanzia A mpaka Z?
Inamaanisha vile wale wanaamini kwamba baba aliwaacha katika broad base, na baba aliwaacha katika broad base na 10 point agenda, na hapo ndipo wako.
Yes.
Baba aliwaacha kwa broad base na 10 point agenda, na Mama Ida kuchukua hiyo nafasi, amehakikisha kwamba ama ametuhakikishia kwamba hapo ndipo baba alituacha katika broad base.
Naam. Ndio. Ndio.
Ndio
Hata kuchukua hiyo nafasi amewahakikishia kwamba yani Mama Ida kukubali nafasi ya UNEP inaingiliana vipi na broad based jamani?
nimesema kitu cha kwanza.
Joe Khalende bwana.
Kitu cha kwanza ndugu yangu, nimesema hivi, kitu cha kwanza.
Joe Khalende. Ati ni thibitisho kamili kwamba baba aliwacha kwenye broad based.
Yes, nimesema hivi, Mama Ida kupewa hiyo kazi, amepewa hiyo kazi kwa sababu ya tajriba yake, kwa sababu ya yes.
Ndio. Okay. Hiyo umesema. Okay.
Lakini tukiangalia kisiasa, imethibitisha kwamba baba alituacha broad base na 10 point agenda.
Kisiasa. Yes. Yes. Aje sasa. Aje sasa. Bwana wewe wacha bwana. Nelson, Nicholas Wanjala.
Naam.
Unakubaliana naye Joe Khalende?
Mwanzo pia ni congratulate Mama Ida Odinga kwa kuchukua nafasi hiyo, kwa sababu tetesi zilikuwa nyingi kuwa angeenda kukataa maybe kuchukua nafasi hiyo na ingeleta msukosuko mwingi, especially kisiasa.
Ndio. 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 Yes.
Na Mama Ida si mtu hivi hivi, ni msomi pia na ni mtu amekuwa katika historia ya nchi hii kwa muda mrefu na anajua kile ambacho anakifanya.
Ndio. Ndio.
So nimpongeze kwa kuchukua nafasi hiyo.
Yes.
Pili, kisiasa. Nimekuwa nikiambia watu William Ruto ni master, kung fu master.
Kung Fu Master, eh?
Na ukitaka kucheza na yeye karate, lazima uende msituni na upotelee kabisa na urudi kama mnyama mpya, hakujui.
Okay. Okay.
Hivi tunavyosimama, William Ruto anamjua Gachagua in and out.
Yes. Okay.
Anajua Kalonzo in and out.
Okay.
Anajua kila mtu ODM in and out.
Okay.
Kila mtu ODM.
All right.
So kila kadi ambayo William Ruto anacheza saa hizi, ukiona amekufia ODM, anajua umuhimu yake na kwa nini lazima ODM akae naye hapa kwa hapa kwa macho ya kisiasa.
Okay. All right.
Number 2,
So wewe uteuzi unamsaidia vipi?
huu uteuzi number 1, si hivi majuzi umekuwa ukiona Winnie Odinga anajitupa kando na Oburu Odinga. Kumekuwa na malumbano ODM, the young Turks against the old Turks, the old guards.
Ndio. Ndio. All tax. Yes. Yes.
Unaona malumbano hata jana pale tumeona mikutano miwili tofauti, Kisii na hapa Nairobi.
Miwili tofauti. Ndio.
So ukiangalia huo malumbano, lakini kuna the major, the head ni Odinga family, alafu na let's say the Oginga Odinga family, penye Oburu yuko na akina Winnie Odinga wako.
Ndio.
So to bring in this nomination, yeah, this kwanza usisahau kuna mkutano wa family ambao umeitishwa na Oburu Odinga ambao nafikiria utafanyika Februari tarehe 1 or something, ambao utafanyika Odinga family or something, the Oginga Odinga family.
Two families. This combination. Okay.
Alafu kabla huo mkutano, Ruto ametupa karata yake ya kwanza. Saa hizi ODM is a chessboard. The players are the Odinga families na William Ruto kusukuma siasa.
Okay. All right.
So the pawns hapa ni kina Edwin Sifuna na watu wengine.
All right.
But William Ruto knows exactly what he's doing. Wakati ameleta hii uteuzi, first of all ame decipher what we call, yani ashaua malumbano yote ambayo angetokea hapo mbeleni kwa huo mkutano ambao unaitishwa.
Ndio. Mbeleni.
Kwa hivyo wataulizwa, sasa wewe ukipinga William Ruto ama upinge Oburu Odinga ni sawa na kupinga mamako? That is the question watakuwa wanaambia nani? Winnie Odinga. The next thing atafanya nini? Si atainamia mama aseme, mama, mimi nakutakia kila laheri. Aliyekupa kazi ni nani?
William Ruto, rais mwenyewe.
Rais. So what is the future then for William, I mean for Winnie Odinga?
The future for Winnie Odinga right now, itabidi
Yeah. Manake alikuwa ashaonekana ameanza sasa siasa yake kabisa.
kabisa.
Ameanza kujitokeza kama kiongozi. So
The thing ile kitu ambacho naweza kufikiria hapa, na nimwambie Winnie Odinga vizuri, you are Raila Odinga's blood.
what happens? Yes. Okay.
Follow what your father did. Baba yako alifanya nini? Wakati baba yake mwenyewe ambaye ni Oginga Odinga alikuwa hai, Raila alikuwa akifanya nini? At one point they came into a conflict, hata akavamia mkutano yake. So if you want to chart your own political path, Winnie Odinga, this is your moment.
Unasonga nayo hivyo hivyo.
Azirudishe makucha yake, atoe makucha na asonge na akwende kabisa, because that is the only way she can make a name for herself.
Shikilia hapo hapo, tunarudi kwako Joe Khalende ina short while. Naona kama mbaye unataka kusema kitu, shikilia lakini kwanza ila kuchukua ile nafasi ya kazi, kwamba alikuwa yuko tu sawa tu kama mama wa kitaifa mwenye sura ya kitaifa, yani angesalia mahali alipo bila kuchukua ile nafasi ya kazi na kuajiriwa. Neno moja tu, wewe unasemaje kuhusiana na hayo?
Wale ambao wanasema hivyo wako entitled kwa maoni yao, lakini sasa hili ni jambo ambalo hili ni personal decision ya mama, na ni personal decision ambaye yeye amechukua, na hata vile nilimsikiza jana, jana alikuwa kama binadamu wa kawaida.
Ndio.
Sasa hakukuwa Mama Odinga, alikuwa binadamu wa kawaida. Akasema yeye kitambo alikuwa anaitwa bibi ya Raila Amolo Odinga. Saa hii yeye anaitwa widow wa Raila Amolo Odinga. Na akasema hiyo ni jambo ambalo watu wengi hupitia.
Yes.
Na yeye amelichukua na ataendelea, na anashukuru Mwenyezi Mungu na anaomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu na aendelee mbele.
Okay.
Inadhibitisha kwamba hii kazi ameichukua kwa sababu hili ni jambo ambalo amekuwa akifanya. Ni ile amepata tu platform ya kuelevate kazi ambaye alikuwa anafanya, na sasa ameipeleka at international stage kuendelesha hiyo kazi.
Okay. Okay.
Kwa wale wengine ambao wanasema hangechukua hii kazi, ni wale ambao wanaangalia appointment yake katika macho ya kisiasa. Lakini sasa ukiangalia katika macho ya kisiasa, inamaanisha yule ambaye amempea hiyo kazi, kama alimpea katika macho ya kisiasa, amepiga wale wengine 10-0.
Wale ambao ni wana ODM ambao walikuwa wanadhania kwamba ODM itasimama kivyake na kadhalika na haitajiunga na broad based, wanaachwa wapi sasa?
Yes. Yes. Yes.
Tukimalizia na wewe Wanjala, wanaachwa wapi wale wana ODM ambao walikuwa wanaona kwamba sisi tunataka kupigana bado kung'ang'ana kuwa katika upinzani, wanaachwaje baada ya Mama Ida kuingia katika UNEP?
Na
So unless tuangalie ODM party kama chama ya family, tunaweza angalia kuwa appointment hii inamaanisha ODM sasa imekuwa capped. Lakini kama ODM inabaki national, like a national party the way it has been, this appointment is just a minor thing.
Okay.
Mama Ida anaweza chukua hii appointment na akatoka kwa chama akaenda kivyake pale kufanya hiyo kazi, na ulingo wa kisiasa wache watu wa siasa wacheze kama vile inachezwa. Number 2 ni
Tukimalizia maanake nakupata sekunde 2 tu.
asante. Ninataka religious institutions zikuwe respected in Kenya, to tone down mambo ya siasa. Let us respect each other.
Okay.
Kenya ni yetu sisi zote, hatuendi mahali popote.
All right. All right.
Na Mungu awabariki.